Basi kama kawaida tena katika episode ya 6 na The Big Machine by DJ kutoka ndani ya Universal Studio, akiwa anapatikana moja kwa moja Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja ndani ya mtaa wa Grey, pale ndani ya jumba la Augusta, kama unachoma ndani pale opposite kabisa na duka la Sambongo Move. Ukiwa unazama ndani basi unahesabu studio ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, mkono wa kushoto. Hapo ndiko unapopatikana Universal Studio. Unapata bidhaa bora pale moja kwa moja ikiwemo ni move kali kali zinazotolewa mpya, zinazofanya vizuri sokoni, zinazoletwa kwenu na ma DJs wakali, akiwemo Msati mwana wa Singida, Six Fingers DJs, Mjukuu mwana wa Mbambadu, Scorpion DJ, Baba Dima Quality, na wakali kali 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 wao, ambako tunaendelea kusababisha burudani hizi ndani ya jumba la burudani tunaita Universal Studio. Bila kusahau kule Jang'ombe Gengeni kwa mkali unamuita Super Commander, ambaye pia unajipatia picha safi kabisa wanaita Ode to Gallantry, ikiwa ni katika episode ya 6, mashine ikiwa inazidi kusonga mbele namna hii kutoka kwa mkali The Big Machine by DJ. Basi twende sambamba katika episode ya 6, Ode to Gallantry, kitu na kita namna hiyo.
出去！你说的是人话吗？
Basi tunaendelea pale tulipokuwa tumeweza kuishia katika episode ya 5, wakati ule ambako mfalme alishikwa na hasira sana kuhusu kupotelewa na familia yake. Hivyo aliamua kumkata mkono yule mkali ambako anamuita Funaga, kuonekana kuwa wao ndo sababu ya kupotea kwa binti yake pamoja na familia yake. Alimkata mkono kwa hasira. Hizi ni hasira tu. Shikwa na hasira kweli kweli. Da, kupotelewa na binti pamoja na mke inauma sana. Sasa tukiachana huko tunakuja upande wa pili huku, mahali ambako mtaalam sasa Shashungie alipoletwa huku na kutambulishwa kama mfalme, baadhi ya watu ambako walikuwa wakipinga kuhusiana na ufalme wake.
老，那你可以自己去问。
Anaambia kama mnashindwa kumsikiliza mwalimu wenu kwa kubali kwamba mimi ndo mfalme, je, niambie wewe na mwalimu nani zaidi?
今天不交账本，让走。
反正我没有账本。
Hata kama sisi tunaondoka kwanza, tutaka kuendelea kukaa hapa, tutaka kuondoka mzee, zikataa kuvutwa panga. Mwalimu akasema subirini kwanza. Kamata akamnyang'anya vitabu fulani.
金刀老六，你不是没带？
Unataka kuondoka sawa, lakini huwezi kuondoka na vitabu vyetu, maana hivi ulivikuta hapa.
哎，
我说老六，
Hey, emlete hivyo vitabu hapa.
你自己去带账本，你什么玩意儿？
Haiwezekani. Huu utakuwa ni ukatili sasa. Tunakubalije vitabu hivi vinachukuliwa wakati vitabu ni mali yetu? Tunaonewa, tunanyanyaswa, tukubali hatukubali. Kwa analeta noma kweli kweli. Jamaa yako naye anajifanya eti ndo bonge ya mfalme, eti anaagiza giza kile kitabu. Haya, huku upande wa pili mtaalamu alikatwa mkono Funaga. Shingo alimchukua na kumpeleka moja kwa moja chumbani kwa ajili ya kupata matibabu. Mfalme ana hasira, utasema nini sasa? Ndo mfalme wako. Haina ujanja.
师兄，
Mwalimu,
又怎么了？
ndio.
找到了没？
Leta habari.
他们还没回来，师傅他疯了。
Anasema mfalme ameua wanafunzi wote.
怎么了？
Nini?
刚才秦师兄和郑
Anaambia ndio. Kaua askari wote ambako tulileta majibu kuwa tumemkosa mtoto wake huko tulipokwenda kumtafuta. Hii, wakashtuka sana.
爹怎么会变成这？
Inawezekanaje hii?
我们走。
Hem, tuone nikaangalie. Basi unaambiwa Panshong kabidi afanye utaratibu kuona kuangalia kwamba inakuwaje.
还让我亲自取账本吗？
Wewe umekataa na kukubali kwamba huyu ndiyo mfalme. Lakini sasa kuna kitu nataka mjifunze. Wakati Shashungie anakumbuka kwamba mfalme wa kule kwao alikuwa na matambo, ni mbabe. Kwa hiyo lazima na wewe mbabe, wewe una sauti.
都滚蛋吧！
Leta noma kinyama, akasema kama mtaki kuwa mimi ni mfalme kwenu, ondokeni hapa.
不息怒。
Mwalimu ikabidi apige magoti na wanafunzi wake pia wakafata kumsujudia mfalme ambako ni mtaalamu na Shashungie. Hawa watu wakawa wanashangaa, hawa vipi hawa?
了吗？你们
Kuona kumsujudia huyu bwana mdogo kuwa ni mfalme, sisi hatuwezi kufanya ujinga kama huo. Mwalimu anashangaa watu wanapinga kukubali bwana mdogo kuwa ndo mfalme.
是，把这些
Anambia mwalimu, fukuza watu wote waondoke kabisa kwenye mji huu.
都给我处理掉！
Hey, anajifanya anatoa amri. Shashungie.
He bana. Sasa huku upande wa pili unaambiwa watu waliuawa. Askari wote walioleta majibu kwa mfalme kwamba wamemkosa binti yake Princess Ashua, basi unaambiwa walikutana nacho, waliuawa. Mfalme ana hasira kweli kweli. King Sushia ana hasira kinyama.
爹，
Mkuu,
孩儿马上就下山去找我娘，
najua ni kweli kwamba una hasira sana,
您放心吧。
lakini
至于阿秀跳崖，
sioni sababu ya wewe kuendelea kuua askari,
我一定会帮他报仇。
maana hawa ndio wangetusaidia sisi katika kutafuta familia yako.
死了，我就要他爹他娘抵命。爹，
Mkuu,
你要保重身体啊！
jaribu kuituliza hasira yako. Alicheka lakini kwa uchungu sana.
我有什么用？连自己的孙女都保不住，
Anasema siwezi kujizuia mimi, nafsi yangu inaniuma sana, nashikwa na hasira, shindwa kupata familia yangu na kuileta familia yangu hapa mikononi mwangu.
就你那个娘，跟那个丁不死跑，我根本就是个混蛋！
Kuna haja gani ya kuwa na vijana wajinga kwenye himaya yangu?
来给你祝寿的宾客都还没走，虽然咱们雪山派刚出了大事，
Ni sawa mkuu, lakini mimi nataka niweke ahadi kwenye mkono wako kwamba nitaenda pamoja na vijana na kuhakikisha kwamba tunatafuta kila kona kwa ajili ya kuipata familia yako, hususan binti yako kama jinsi ambavyo ulivyodai.
寸呢，我就把客人都还要慢慢。没用了，客人全知道，他们呢，现在可能在吵
Unachelewa. Hasira yangu ili iweze kutulia, nendeni mkamtafute binti yangu.
第一什么韦德先生
Bila binti yangu mimi hasira yangu iwezi kutulia, iwezi kutulia hata kidogo. Taua kila mmoja. Mfalme ana hasira kweli kweli, anaitaka familia yake. Bila hivyo ni kwamba ataua kila mtu kwa jinsi ambavyo alivyokuwa na hasira.
吓跑了，跑到江湖上说我笑话吗？
Nimekwambia chukua askari, nenda ukatafute familia yangu.
儿子，你听着，
Unasikia? Nazidi kupoteza muda hapa.
都吓跑了。
Nimewatuma kwenda kuitafuta crown, mmekosa crown. Kabla mjapata crown, familia yangu inatoweka.
山派的大门给有人想出去的话，
Sasa tafuteni vyote hivyo, muhakikishe kwamba mnaletea, maana vyote ni muhimu kwangu.
把那些人全部杀死。
Lakini binti yangu ni zaidi, binti yangu namtaka binti yangu. Mzee analia na binti yake tu, anampenda sana binti yake Princess Ashua.
你不敢是吗？
Unanielewa?
你不敢，我自己来。
Ondoka, unashangaa nini hapa? Mkuu aliogopa na yeye alihisi labda na yeye anaweza kaua, maana mheshimiwa ana hasira sana. Alipiga magoti mtaalam Paishong. Paishong anamwambia mkuu, tuliza hasira yako.
雪山派放下的，
Nimekuahidi mimi kwamba takwenda kuitafuta familia yako na kuileta hapa.
不要就不要了。
Hivyo jaribu kutuliza hasira yako.
那些人他们真的
Usitende chochote kibaya kwa ajili ya askari ambako watatusaidia kuifanya kazi hii.
明天也会出。
Unapoteza muda, ondoka hapa.
听我说，你就暂且再容忍一夜吧。
Sawa mkuu,
等到天亮，我娘就找回来了。要是阿秀真的摔死了，
kama nilivyokuahidi ndivyo jinsi ambavyo takwenda kutekeleza.
我就捅他们。爹，我答应你，
Na popote pale ambapo tamkuta binti yako au mke wako, basi ufalme ambako imewekea hifadhi, tutapambana nao vita.
大下，我就再等一夜。
Mfalme alikuwa na hasira sana. Soshian. Ilibidi mtaalam Paishong atumie nguvu kubwa sana kuituliza hasira ya mfalme.
金刀老六，你弟弟呢？
在我店里，怎么了？
六爷，七爷死了。
Sasa pale pale kuna taarifa inaletwa upande wa pili.
司徒帮主为什么要杀我家老七？
Hatutaki kuendelea kupoteza muda sisi, tunataka kwenda kufanya kazi zetu.
谣言串通叛变长乐帮，
Hivi wewe unatuona sisi kuwa ni wajinga kiasi gani?
你觉得还冤？
Sisi ambaye tumekubali kumtumikia huyu kuwa ndo mfalme kwetu, ina maana wewe una uwezo sana kuliko sisi.
司徒老帮主的，你们做的也太怪老帮主了。
Sisi ambaye tumekubali, eh? Kama vipi, ondoka bana.
那个老不好的，我们
Ondoka kabisa, achana na mji. Hatuondoki. Huu mji ni wa kwetu. Hatuondoki, hatuachi mji, lakini hatukubali kuwa huyo ndio mfalme. Hatuwezi kusadiki katika hilo.
让六爷回去见他。
Sasa huyu askari ambako alikuja hapa ambaye alileta taarifa, ilibidi afanye utaratibu wa kutoa heshima akikubali kwamba ni kweli.
这是什么意思啊？
这怎么能这样？
老六，那你回去吧。
Hey.
你亲自跟司讲个清楚。
Anasema tizama, askari wote wanasadiki na kukubali kuwa huyu ndo mfalme.
家都跟我
Wewe kama vipi ambaye anamkataa kuwa huyu ni mfalme, aondoke ili tumtambue sasa kuwa si mmoja kati yetu.
怎么回同进同退吗？
Mnasubiri nini? Tuondokeni.
大家听我说句话。
Watu wako wamekataa kuondoka na wewe. Maanake ni kwamba wameridhika, wamekubali kuwa Shashungie ndiyo mfalme sasa.
帮主的话应该听吧，
Wewe unataka kulazimisha kuwa watu wakubaliane na wewe, wakubali kauli zako.
以后不必回来了。
Wewe ambaye hutaki kusadiki kuwa Shashungie ndiyo mfalme, barabara nyeupe, unaweza kwenda tu.
诸位请。
Twendeni. Anawaambia waende, la shangaa watu hawaendi.
你们
Hii kabaki peke yake sasa. Ye peke yake ndo anakataa kusadiki. Jasho lilimtoka.
小帮主，
Anaambia mkuu nisamee.
是石帮主。
Sasa umekubali eh? Ndio, nimekubali. Alikamatwa ni kigeugeu, alipigwa nzito. Hey. Ala. Baada ya kuona watu wengine wote wamekataa kukubaliana na yeye kuondoka kwa kumkataa Shashungie kuwa ndio mfalme, sasa alipobaki mwenyewe aliuawa. Anasema tuwezi kuwa na mtu ambako anatembea anaangalia, anatembea mbele huku anaangalia nyuma. Huyo hatufai kwenye himaya hii. Aliuawa. Mwalimu baada ya kufanya ile mauaji ilibidi kumtaka radhi mfalme, na hivyo wote wakasadiki na kumkubali kuwa Shashungie ndiyo mfalme sasa kwao. Mwalimu alifurahi baada ya kuona lengo lake kuwa limekamilika.
师傅呢？疯了。我刚才进去打算要劝他，
Nini kinaendelea? Naambia mfalme ana hasira sana, hivyo amenipa kazi kwamba niondoke kwa ajili ya kwenda kumtafuta binti yake.
大门，把所有雪山派的弟子，
Kama tutaendelea kukaa hapa na kupoteza muda, maana yake vijana watakufa wengi sana. Pia ana uwezo wa kuniua hata mimi kwa sababu ana hasira sana.
那个臭小子石中玉，迟早有一天。
Aliamua kufanya utaratibu wa kuja kumpa hii taarifa mtaalamu Funaga akiwa kitandani, hali yake ni mbaya sana. Kumbuka ameshakatwa mkono wake kwa hasira ya mfalme kumpoteza binti yake pamoja na mkewe, yani familia kwa ujumla.
呀，雪山派百年，
Sasa Funaga anamuuliza kwa hiyo utafanyaje? Anaambia inabidi niende, ingawa nasikia uchungu mkubwa sana kukuacha hapo ukiwa katika hali kama hii.
绝对不能。师傅生性好强，
Anaambia wewe usijali kuhusiana na mimi,
你要好生劝他，千万别再有什么。
we nenda. Kuipata familia mfalme ndio salama kwetu pia. Inamuuma sana.
你放心吧，
Basi alikubali tu kwamba sawa, anakubali kumwacha mtaalamu peke yake ili afanye utaratibu wa kuondoka kwa ajili ya kwenda kuitafuta familia ya mfalme, ikiwa hawajui kwamba wanaanzia wapi.
各位师弟师妹，雪山派已经出了大事，
Sasa anasema inabidi tujitahidi, tutaondoka na kwenda moja kwa moja kwa ajili ya kuendelea kwenda kufanya utaratibu wa kuitafuta familia ya mfalme.
神志不清。师傅，
Kuhusu swala la crown
现在来贺寿的客人，
itabidi tuachane nalo kwanza.
如果把这个
Hivyo sasa tunaondoka na kwenda kuzunguka katika miji mbalimbali kuhakikisha kwamba tunamtafuta binti wa mfalme pamoja na mama yake pia, ili basi kuituliza hasira ya mfalme.
叫我怎么办？
Kama tutaendelea kukaa hapa na mfalme akiwa katika hali ya hasira namna hii, tutaendelea kufa moja baada ya mwingine.
师兄做主。
Sasa binti anasema kuna shida, mimi nitakuwa ni wa kwanza kuondoka kwa ajili ya kwenda kutafuta, nijue kwamba binti wa mfalme Princess Yashua ameelekea wapi.
来做主，让我把着雪山派的大门，明天早上要把所有客人、弟子杀个精光。这个主我能做吗？
要不，咱们叫师兄弟们一起过来，大家一起商量一下，然后我们再跟师傅进言。
师傅他老人家，谁可以拦住他？
师傅现在这个样子，我们得想办法。
Ilikuwa ni mipango mizito ambako ilikuwa ikipangwa na mtaalamu ambako anamuita Paishong. Ni moja kati ya askari wakuu kabisa anayetegemewa na mfalme katika himaya hii ya mfalme Soshia. Sasa habari ni kwamba lazima wazunguke kila sehemu kwa ajili ya kwenda kumtafuta Binti wa mfalme. Mfalme ana hasira akiwa huko ndani, ana hasira sana.
爹，
找到你娘了吗？那你来做什么？
Paishong alikuja na kumletea kinywaji mfalme, maana ni muda mwingi sana amekaa akiwa na hasira. Hata baadhi ya wahudumu pia walikuwa wanaogopa kwenda kumhudumia wakihisi kuwa wanaweza kuuawa kutokana na hasira aliyekuwa naye.
到时候您明天，所以我带了些酒来给。
Alimfuata, anaambia wahudumu wanaogopa kukuhudumia kutokana na hasira yako, hivyo nimeona ni vema mimi peke yangu nije kukuhudumia. Alileta waini kwa ajili ya mfalme. Mzee ana hasira ni kweli, tena na uchungu mkubwa mno. Alimtizama Paishong. Hayo yalikuwa yanatokea huko kwa mfalme ambako anamuita Soshia. Sasa tunakuja upande wa pili, katika falme ya mtaalamu ambako anamuita Shashungie, ambako sasa yeye ndo mfalme. Kwa hiyo hii ni falme yake, maana tayari ameshakubalika na anatukuzwa sasa. Mwalimu aliamua kumchukua mkuu tayari kumpeleka katika himaya yake ya mapumziko, yani nyumba yake ya kuishi, ya kulala, kupumzika na kufanya mambo mengine. Kila kona alipokuwa akipita Shashungie, basi alikuwa akitukuzwa namna hii pamoja na askari na walinzi walioko katika hii falme ya upande wa pili. Kaletwa katika himaya moja nzuri kweli kweli, safi ya kupendeza, kaletwa huko ndani.
帮主，你先休息一会儿。
Sasa naambia kijana wangu, mfalme wangu, hapa ndiko sehemu ambapo utakuwa ukipumzika, ukikaa
帮主去大家见。
会唱歌吗？
na kuhudumiwa, kupata huduma zote ambako unastahili kupata.
唱什么歌？
嗯，就
Labda kuna kingine ambacho nakitaka cha tofauti.
古今王，
Anasema nataka mimi watu ambako watakuwa wakinipa burudani saa zote. Nataka mabinti warembo ambaye watakuja hapa kunichezea kwa ajili ya kunipa burudani.
今王了。
Mara akasikia kuna mama moja, mama kubwa ametokea kwa anapiga makofi, anasema safi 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 sana.
是世界呀，
Mimi hapa nitakuwa nikifanya hayo yote.
这女孩叫世界，
Anasema huyu ni kijakazi wako anaitwa Shujaa.
所以把她递给我。
Atakuwa akikuhudumia hapa. Kila kitu unachokitaka basi utakuwa unamtumia yeye.
来服
Anaitwa Shujaa. Ni mhudumu wa siku nyingi sana, kijakazi wa siku nyingi.
可以再换。
Kwa hiyo usijali mkuu, huduma zote utazipata kutoka kwake. Hey, mama kubwa anashangaa, huyu kijana na maana ndo anatambulishwa kama mfalme. We, endelea na kazi yako.
帮主唱歌那么好听，真是英明睿智啊！
Ana heshima sana. Fanya kazi zote, atakuwa akikuhudumia kwa ajili ya chakula pamoja na vinywaji pia. Kwa hiyo wewe endelea kuenjoy ukiwa hapa mfalme. Basi alikaa namna hii. Sasa mama kubwa akaona, huyo mzee akikimbia paka nyumba inatetemeka. Hey!
旗下留一下吧。
Samahani.
我自己来，我自己来。
Nimekuletea kitambaa hichi.
万剑感谢各位
Upande wa pili huku mfalme
能不远万里。
baada ya kuwa na hasira sana, ilibidi mtaalam Paishong kuita askari wote.
可是家父刚饮酒，
Na hii ni habari nyingine ambako alikuwa akiitamka. Anasema sasa mfalme ana hasira sana, na yeyote atakayemsogelea mfalme anaweza kufa muda wote.
跟大家见。各位，
Hii ni kutokana na kwamba mfalme amepoteza familia yake. Hivyo itabidi tufanye utaratibu wa kuondoka na kutafuta kila kona kwa ajili ya kuipata familia ya mfalme. Watu wakaanza kunong'ona, mfalme ana hasira, familia yake imemkimbia. Namna gani?
家父身体已经，我就会另行通知到，再从长计议。
Anasema msichangae. Si tukio tu, ni tukio ambako limetokea, ambako linatushangaza sisi wote.
弟子们，送客吧。
Hivyo sasa inabidi mtoe msaada mkubwa sana kwa mfalme kwa ajili ya kuitafuta familia yake. Hatutaki kupoteza muda sana, hivyo tunawaruhusu muondoke, lakini taarifa ni kwamba mkimuona mtoto wa mfalme basi mnatoa taarifa. Baadhi ya watu wengi sana waliitwa kutoka sehemu mbalimbali ambako walikuwa wakipewa habari kuhusiana na mfalme kupoteza familia yake, mke pamoja na binti yake, ambako kwa sasa hawajulikani wapi walipo. Sasa watu walipewa hiyo habari ili wamsaidie mfalme kupata familia yake. Sasa tunakuja upande wa pili. Hawa ni vijana kutoka katika lile kundi la mtaalamu ambako wanamuita Ande 2 Group, wakiwa wamekaa sehemu fulani barabarani wamepumzika baada ya safari ndefu. Ghafla wanasikia kuna sauti ya binti ambako anacheka, anafurahi. Ni kweli inaonekana kuna binti moja mrembo ambako alikuwa anatembea kwa miguu, lakini amekamata kamba ya farasi. Farasi ambako juu yake kulikuwa kuna mdingi anaonekana akiwa juu ya huyo farasi.
Tena mdingi huyu anaonekana amepanda kinyume kabisa na jinsi inavyotakiwa, yani amepanda farasi lakini amegeukia nyuma. Na binti mrembo kweli kweli akiwa amekamata farasi anaongoza namna hii msafara huu. Mzee anacheka tu, anafurahi. Anafurahi akiwa amepanda farasi amegeukia nyuma, na binti anaonekana kuwa akiwa katika furaha kubwa sana. Bonge ya mtoto. And the two group wanashangaa wakiwa hapa na mafarasi yao kwa usafiri wa muda mrefu wakiwa wamepumzika. Wao kumbuka wako katika zile harakati ya kutafuta ile crown. Mzee anashangaa, anaimba zake tu taratibu, hana noma wala nini. Sasa huyu mzee ni nani? Na huyo binti ni nani? Na wanatoka wapi? Mimi sifahamu. Hem, twende tuzidi kusonga mbele zaidi na picha nzuri kabisa wanaita Ode to Gallantry. Basi tunakuja upande wa pili huku. Leo katika himaya ya mfalme Susia kuna mtu mmoja ambako alikuwa anasadikika kuwa ni master moja hatari sana, ambako kwa kipindi cha muda mrefu alikamatwa na kuhifadhiwa sero kwa ulinzi mkali mno. Mtu huyu ni master muuaji, yani master killer, ambako ukimfungulia mikono yake muda wote inawasha kufanya mauaji. Sasa kutokana na matukio ya uhalifu ambako ni makubwa sana aliweza kuyafanyaga kipindi cha muda mrefu, alikamatwa na kuhifadhiwa moja kwa moja katika sero moja yenye ulinzi mkali sana, alifichwa huko ndani.
您多喝了几杯酒，偶感风寒。
Sasa basi Paishong alimfuata na mwalimu, sisi tumekuja leo tuna mazungumzo makubwa sana na wewe. Anasema nifungulie, naambia subiri kwanza.
别滥杀无辜。
Kabla ya kukufungulia lazima tukubaliane kwanza. Nimesema nifungulie. Tatizo mwalimu ana hasira sana. Huyu master ni mtu ambako ana hasira sana, na ndio maana muda wote huwa anawazaga kufanya mauaji tu. Alitamani kuruka kwa ajili ya kwenda kuwasambaratishia mbali ya vijana waliomkamata kwa kipindi cha muda mrefu, lakini inashindikana kutokana kwamba amefungwa miguu na mikono yake. Huyu mwalimu ni nani? Ilikuwaje? Mauaji yalikuwaje? Na kwa nini Paishongo amemfuata mwalimu anataka kuingia makubaliano naye huyo master killer? Basi mimi nataka nikusii tu kwamba mengi na mengi ambako yanaendelea kujiri katika picha safi ambako wanaita Ode to Gallantry. Tuzidi kusonga mbele namna hii. Majibu yake safi tunapata tunapozidi kusonga mbele. Simulizi safi kabisa hii hapa inaitwa Ode to Gallantry kutoka ndani ya Universal Studio, inaletwa kwenu na The Big Machine by DJ kama kawaida kutoka ndani ya nyumba. Basi nataka nikwambie tu kwamba usikose episode ya 7 ya mashine safi wanaita Ode to Gallantry. Pia picha hii nimekuambia utaipata moja kwa moja kule Zanzibar kwa mkali wanamuita Super Commander, akiwa anapatikana moja kwa moja Jang'ombe Gengeni pale, akiwa anakusababishia picha hii nzuri kabisa wanaita Ode to Gallant. Na Six Fingers DJs mitamboni tunaendelea kusababisha kufanya yetu pamoja na Msati mwana wa Singida. Mimi ni The Big Machine by DJ kupitia 0675 024893. Nikwambie tu kwamba mwisho wa episodi ya 6 ndo mwanzo wa episodi nyingine ya 7. Hivyo karibu sana, usicheze mbali na moto huu hapa, tukiwa tunazidi kusonga mbele namna hii. Twende kazi.